Habari, karibuni tena katika kipindi chetu cha kila wiki kinachokuhabarisha kuhusu mwenendo wa soko la hisa la Dar es Salaam na kuleta kwenu na Vertex International Securities. Pamoja nanyi leo hii ni mimi Franco Atilio. Kwa wiki inayoishia tarehe 8 Novemba 2024, mauzo katika soko la hisa la Dar es Salaam yalishuka kwa kiasi cha asilimia 95.65 kutoka shilingi bilioni 25.08 hadi shilingi bilioni 1.09, na kiasi cha hisa kilichouzwa kilipungua kwa asilimia kubwa kutoka hisa milioni 21.1 hadi hisa milioni 1.6. Jumla mtaji wa soko uliongezeka kwa asilimia 0.48 kutoka shilingi trilioni 18.45 hadi shilingi trilioni 18.54. Mtaji wa soko la ndani pia ulipungua kwa asilimia 0.12 hadi shilingi trilioni 12.29 kutoka shilingi trilioni 12.3 kutokana na kupungua kwa bei ya hisa za CRDB, DCB, Maendeleo na Nicol. CRDB ndio iliongoza kwa mauzo katika wiki hii ikirekodi jumla ya shilingi milioni 926.88 ambayo ni sawa na asilimia 84.89 ya mauzo yote, ikifuatiwa na DCB. Kwa upande wa bei, hisa za Tanga zilipanda kwa shilingi 40 wakati hisa za Twiga zikiongezeka kwa shilingi 60, huku za DCB zilishuka kwa shilingi 5 na hisa za CRDB zilishuka kwa shilingi 10 wakati zile za Nicol zilishuka kwa shilingi 20. Wiki hii ilishuhudia hisa za CRDB zikitawala kwa wingi katika mauzo kwenye kaunta ya kawaida ya biashara, huku wawekezaji wa ndani wakiendelea kutawala mauzo ya soko wakirekodi jumla ya shilingi bilioni 1.05 na hivyo kuendelea kuimarisha matarajio ya ushiriki mkubwa zaidi katika wiki zijazo. Katika wiki hii kulikuwa na miamala 101 kwenye soko la hatifungani ambapo soko lilisajili shilingi bilioni 52.13. Mnada wa hati fungani za muda mfupi, yani Treasury Bills nambari 1164 uliofanywa tarehe 6 Novemba 2024 ulivutia zabuni 65 ambapo zabuni 58 zilifaulu. Jumla ya fedha zilizopatikana ni shilingi bilioni 300.28. Mpaka hapo tumefikia mwisho mapitio ya soko la hisa la Dar es Salaam kwa wiki inayoishia Ijumaa ya Novemba 8, 2024. Usiache kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii ikiwemo X, Facebook, Instagram, LinkedIn pamoja na YouTube ili kupata taarifa mbalimbali za mwenendo wa soko la hisa la Dar es Salaam. Usisahau kulike, kusubscribe, kushare na kucomment. Vertex International Securities, we turn financial visions into reality. Mpaka wakati mwingine tena, ulikuwa na mimi Franco Atilio.